Alikiba alikataa kufanya remix ya ngoma ya Single Boy na Mimi, alifikiri nitapita na upepo wa wimbo wake. Ni maneno ambayo aliweza kuyazungumza Diamond Platinumz, vile ambavyo miaka ya 2012 ambavyo Diamond anadai kwa maelezo yake kwamba wakati anapita mtaani ndipo ambapo aliweza kusikia ngoma ya Single Again ya msanii mwenzake Alikiba ambayo ameifanya na RDJD. Lakini kwa maelezo yake Diamond Platinumz anadai kwamba wakati imetoka hiyo ngoma alimpigia simu yeye mwenyewe kwamba bwana, nimesikia wimbo wako wa Single Boy, hivyo naomba tupige remix. Lakini Alikiba hakuweza kumjibu akidai kwamba pengine dogo anataka kupita na upepo wake, yani anataka kupita kwenye ganda la ndizi ili isiwe tabu kwake. Kwa maelezo yake Diamond Platinumz anadai kwamba hata walivyofika kwa producer KGT aliweza kumwelekeza bwana huyo producer kwamba kuna wimbo nimeusikia wa Alikiba, ila natamani sana kuweka sauti yangu humo. Ni wimbo ambao utatupeleka mbali na kutufikisha mbali zaidi tukiwa kama wasanii wa Tanzania, kwa kuwa kwa kipindi hicho P Square alikuwa ametoa nao wimbo wao. Maelezo yake Diamond Platinumz anasema hakuweza kujibiwa hata na huyo producer, hivyo na yeye akaamua kuachana na akaweza kuachana na mpango huo wa kufanya remix na badala yake akaamua kuendelea kufanya kazi zake kama kawaida. Lakini baadaye cha kushangaza, anadai kwamba alikuja kumsikia Alikiba kwamba anasema alimkata kwenye wimbo mmoja wa Diamond, alimkata vesi yake na haikuweza kusikika. Katika wimbo ambao unadaiwa kwamba Diamond aliukata ni wimbo wa Lala Salama, ambao kwa maelezo yake anadai kwamba aliandika akiwa Uingereza. Hivyo wakati anauandika wimbo akiwa Uingereza na amelala, basi Alikiba anadai kwamba kwenye wimbo huo kulikuwa na vesi yake, hivyo wakati wimbo unatoka aliweza kuikata vesi hiyo, na baadaye akaja akaona yupo peke yake na sio wawili.